Bwana kushajirekebisha. Naona maandalizi ya futari na mapema leo.
Wewe usichukue maneno ukanitilia mdomoni mwangu. Ate kwambia mfutari nani?
Maana ninavyojua mimi asili ya kwetu ikifika Ramadhani futari kumuhogo.
Lakini sie tuliozaliwa kwenye mifupa ya watu na vyao. Basi ikifika Ramadhani kwetu huwa ni neema ya vyakula.
Maume sijaipo kukuvunjia heshima, lakini leo usiponiambia ale mwiba mbuzi wangu sielewi Kiswahili.
Wewe dongo kazi yako ni hivi tu, hapa kuku akikuona tu akimbia.
Hiyo ndo kawaida yako. Pesa si kama huna.
Vipesa nakuja navyo lakini vya kutumia hapa hapa.
Kunambia nende nikauze pesa nikuletee. Pesa napata hizo hapa mie.
Vitu vyako kumvichukua we, nikuwa ninaviweka ndani.
Dongo atikisha kibiriti. Kikiona njiti tuweza kukiwasha.
Kama ni ugomvi acha uanze. Na ugomvi kuna kuanzisha we.
Lakini leo nakuona asubuhi hii na Ramadhani hii una kivunge cha sukari.
Sinyanyui gumo sigu pili henda hazinga kidishi amenyandizi hii hapika.
Huyu mtu asiyekula daku afunga.
Maana hichi nilichokisema ukweli, kinkucho marohoni kinkuumiza.
Sasa wewe ungelikuwa umelelewa hayo malezi unaongea. Umelelewa umeleleka. Ungelikuja kwa nyumba zetu ukatupigia kelele kama mundani mna mwizi.
Naomba unisamehe makosa yote ambayo nimeyafanya. Ya Rabbi.
Marejeo ni kwa Mola, zingatio kwake Jalla.